Matava, tutakuwa tunampisha Mevin Getembe na Sauti ya Mwananchi.
Kufuatia mswada uliopendekezwa na Jaji Mkuu Martha Koome kuhalalisha ukahaba, na leo hii kwenye Sauti ya Mwananchi tunauliza, je, wazo lako ni lipi kuhusu kuhalalisha ukahaba?
Na ukahaba hata kwa Biblia imeandikwa ukahaba, hata kama Yesu ali nini ule mwanamke, hapana, ukahaba haikubaliki. Hiyo kazi ni kazi, lakini mbona ufanye ukahaba na unaweza patiwa ile haki yako?
Ukiona ukimwi imemaliza watu na ilikuwa ni sababu ya ukahaba. Ukimwi ikamaliza watu sana. Na mambo ya ukahaba ikahalalishwa, haiwezi kuwa mzuri Kenya, inaweza zidi kuharibika.
Naona ikiwa sawa juu kama saa hii wakileta iuzwe hapa, mimi nitanunua tu juu hiyo ni kazi. Kazi imekosa hapa Kenya, kuna kazi sasa, wacha wafanye hiyo kazi, lakini watusaidie na madawa ya kukinga. Ikiwa hivyo anapewa ile madawa ya 24 hours, mi naona itakuwa sawa.
The moment amehalalisha hiyo kitu, hiyo ni kama anazidi kuharibu society. So sijapendelea hiyo kazi, lakini hata kama ni siwezi taka mtoto wangu afanye kazi kama hiyo, so mi naweza penda ipigwe marufuku tu.
Si mbaya kwa sababu mtu anatafuta vile atakula na watoto, so hata ionekani kama mbaya saa hii, imekuwa tu mtu atafute vile atayataka. Naona tu ni sawa because sasa hakuna kazi Kenya saa hii, hata hiyo ni sawa tu.
Naam, hayo ndiyo baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa Nairobi kuhusu mswada uliopendekezwa na Jaji Mkuu Martha Koome kuhalalisha ukahaba, wengine wakiungana, wengine wakipinga kwa misingi ya ukosefu wa ajira. Mevin Getembe, Look Up TV, Nairobi.
We mtazamaji, hayo kweli ni maoni ya baadhi ya Wakenya kuhusiana na